Wahudumu wa afya kaunti ya Baringo walifanya maandamano ya amani eneo la Kabarnet mapema leo, wakidai serikali ya kaunti imewapuuza kwa kutowafikia makubaliano waliofanya. Wanasema tangu wapeane notisi ya mgomo kwa serikali ya kaunti bado kimya kimeshamiri na hivyo hawana budi kuchukua hatua zaidi.
We previously gave a 14-day strike notice as Baringo County health workers, and till today, none of the union members have been contacted by the county officials so as we can address this issue as a matter of urgency.
Sasa wahudumu hawa wanaonya kuwa endapo matakwa yao hayatazingatiwa, basi watalemaza huduma zote katika hospitali za umma kwenye kaunti kufikia hapo kesho.
We are not motivated because we were promised promotions, up to now we have not seen. We were promised COVID allowance, up to now we have not seen. We were promised that they are going to employ more workers because of the workload of corona. There is no employment which has taken place. We are saying that the county must wake up.
Miongoni mwa mahitaji yao ni swala la marupurupu na vifaa vya kutosha vya kujikinga dhidi ya COVID-19.
We have suffered enough, and this is what we are saying to the county government. Please, we are giving you 24 hours that all the inpatients plan to evacuate all your patients within the wards within 24 hours, and we are notifying the public of Baringo County. We love them, but the health workers are suffering. Please, public of Baringo County, our public health facilities shall remain closed until the strike is over.
Waandamanaji hao walielekea hadi kwenye afisi za gavana wakitumai kuwa kilio chao kitasikizwa. Nixon Kisaka, K24, Mashinani.
Clinical officers, eh?